Ripoti kutoka mjengoni Alobo Vibe TV ni Mwanamboka_255. Ni baada ya kuzikacha kilomita za kutosha na kudondokea Dar es Salaam. Na tukiongelea zile entertainment report siku ya leo tunaye Kicheche aka Mr. Makoti. Unapoongelea comedy ya Bongo huwezi kumwacha mbali Kicheche Steering Makoti aka TG Omori. Mshikaji amesoma lakini ikaamua kujikita kwenye comedy ili kulisaka tonge popote pale lilipo. Seme amejitengenezea jina pamoja na connection za kutosha kwa muda mfupi. Right now anaupiga mwingi sana, anatengeneza pesa kupitia jina lake, anatengeneza pesa kupitia kazi zake. Tusiende sana kwenye life story yake, one day nitakuletea story kamili ya mshikaji ambaye ni Kicheche A to Z nitakuhadisia. Jana kupitia mtandao wa TikTok, Kicheche aliachia video clip ambayo inamuonesha akiwa na Violet almaarufu kama Malaya Ndoige wakiwa wamechill somewhere wakifanya challenge kutoka kwake Kusa. Mshikaji mwenye magoma yake ya love love, au sio bwana? Ni mshikaji ambaye ana mambo ya kibabe, lakini wabongo hawakubali kupigwa, walianza kudondosha comment za kibabe kupitia posti ambayo Kicheche aliachia kwenye TikTok yake. Wabongo wakaanza kudai kuwa mtu mzima anajiongeza, mtu mzima haelekezwi. Wengine wakaanza kudai kuwa wawili hawa wanatoka kimahusiano, kwa kumaanisha kuwa ni wapenzi. Wengine wakawa wanauliza hivi, sije ikawa washikaji wanaishi nyumba moja alafu huku wanatuchoresha. Wabongo bwana hawajawahi kufeli, wanajaji kile wanachokiona. Before hatukuzoea sana kuziona challenge za Kicheche akiwa pamoja na Violet wakishare nini simu moja mambo nini love love za kutosha, lakini nowadays imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa upande wao, maana every day lazima wafanye kitu kama na hicho. Nini maoni yako wewe kama mwanafamilia wa Alobo Vibe TV? Ikiwa unamkubali Steering Makoti aka TG Omori aka Kicheche na Violet ambaye anafahamika kama Malaya Ndoige, basi dondosha komenti yako hapo down, iwe comment ya kibabe. Kuna zile big yes afu kuna big no. Ni Mwanamboka_255 kwenye mic na toa entertainment report nikiwa mjengoni Alobo Vibe TV. Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Bye bye.